Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, naam. Habari iliyotufikia ni kuhusiana na msanii wa muziki wa kizazi kipya Diamond Platnumz. Kama inakumbukwa hivi karibuni ama Diamond Platnumz mpaka leo hii yupo huko nchini Marekani kwa ajili ya masuala yake fulani fulani hivi ya masuala ya kimusic. Sasa mida fulani hivi majira ya jana hivi jioni anaonekana katika sehemu moja hivi la duka kubwa hivi ambao wanahusika na masuala ya mauzo ama uuzaji wa chains mbalimbali, jewels mbalimbali zenye thamani ya mamilioni ya hela. Sasa Diamond Platnumz ikumbuka alikuwa na mtafaruku kidogo na mpenzi wake Zuchu. Aha, ambapo ilitokea kiasi kwamba mpaka Zuchu kuwa amefuta baadhi ya videos na pictures za Diamond Platnumz kwenye akaunti yake. Aha, hiyo nafikiri na kama ilivyoonyesha hapo awali, baadaye Diamond akajitahidi kurudi nyuma kiasi fulani hivi na kumnunulia hicho gari kwa ajili ya kuomba msamaha. Sasa this time Diamond Platnumz akiwa nchini Marekani ameonekana katika jumba ama katika duka kubwa hili la masuala ya jewels nchini hapo Marekani, na amenunua cheni ama mkufu fulani hivi amazing kwa ajili ya Zuchu. Huu mkufu una gharama kubwa sana za mamilioni ya hela. Sasa Diamond Platnumz video hii akionyesha namna gani fulani hivi akiwa ameushika mkufu huu. Nafikiri kama unavyoona kwenye videos hapo, unaona kama ni Diamond Platnumz akiwa ameshika huo mkufu, na thamani yake kwa makadirio ya kirahisi rahisi ni kama milioni 25 hivi. Yani thamani ya huo mkufu kwa makadirio ya haraka haraka, kwa sababu kwenye duka wanalochukulia ili ni maduka ambayo wanaingia wasanii wakubwa wakina Eminem, wakina Ja Rule, wakina Beyonce, wakina Jay-Z. Ndio maduka ambayo wanaingia kununua vitu vyao wanavyopenda kuvalia wao, so it is expensive. Wanauza vitu ghali sana katika haya maduka. Sasa Diamond Platnumz nafikiri ni kutaka namna fulani kurudisha mahusiano yakae vizuri zaidi. Haijajulikana kisa zaidi mpaka kiasi cha kupelekea mahusiano hayo kuvunjika ama kuleta mtafaruku ama kuleta sintofahamu, kwa sababu ya ni kweli ilionekana kwa nani Zari kuwa amehusika namna moja ama nyingine kuvunja mahusiano hayo, lakini pia itakumbukwa Marekani huku alipokuwa amefika ni ana wiki sasa tangu amefika huko Marekani, pia zilionekana baadhi ya picha Diamond Platnumz akiwa na baadhi ya mwanamke fulani hivi ambaye alimpatia huku huku Marekani. Sasa ile nayo pia ikawa imeleta changamoto pengine ikawa inaonyesha kwamba labda Diamond Platnumz amerudi kwenye tabia zake zile zile za kuchukua hapa, kuingia hapa, kutoka hapa, ya ikawa hivyo. Sasa kwa hii hatua aliochukua na kununua hii chain kwa ajili ya Zuchu, mpenzi wake Zuchu, pengine inatafsiriwa labda kwa namna nyingine tofauti kwamba anaweza ama yuko njiani kurudisha mahusiano yake yarudi kama hapo awali.